Msikilizaji, karibu katika mkasa mpya wa yaliyotukuta kwenye kugombea mali za marehemu baba. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Musa, kijana mwenye makazi yake Mabibo, Dar es Salaam, lakini akiwa mwenyeji wa Tanga, ambaye alijikuta akiwa na mguu mmoja mrefu mwingine mfupi, na hivyo kutembea kwa kuburuza miguu, huku baadhi ya ndugu zake wakifa, wengine wakipata ukichaa baada ya kuingia kwenye mgogoro wa kugombea mali za marehemu baba yao. Musa anasema kuwa mara nyingi katika jamii imekuwa ikisikika kwamba watoto wanapokuwa wa baba mmoja lakini mama tofauti, ndipo baba akifa kama aliacha mali, watoto wa mke mkubwa na wa mke mdogo huingia kwenye mgogoro wa kugombea mali hizo. Anasema sio rahisi kuingia akilini, lakini ndio ukweli kwamba sisi tulikuwa watoto 7 wa baba mmoja mama mmoja. Hakuna mtoto tuliyetambulishwa kuwa mama yake sio mama yetu sisi. Kwa bahati sasa tulipokutana kwa pamoja nyumbani Tanga, mfano kwenye sikukuu ya Idi hivi, hata angekuja mgeni toka Ulaya angesema hawa watoto baba yao mmoja mama yao mmoja, kwa jinsi tulivyofanana. Ingawa wawili katika 7 walikuwa wa kike, na wote kama vimo vyetu vilikuwa sawa, kwa sababu katika kuzaliwa tulipishana mwaka mmoja mmoja. Baba yetu mzazi alikuwa ni mfanyabiashara, alimiliki nyumba 7 Tanga mjini. Nyumba 4 alipangisha kawaida. Nyumba 2 zilikuwa gesti na moja ndio yalikuwa makazi yetu ya kifamilia. Mbali ya kumiliki nyumba hizo 7, pia alikuwa na mashamba ya minazi sehemu mbalimbali ambayo yote ukiyaunga yawe sehemu moja ni kama ekari 10. Ni utajiri mkubwa sana. Halafu alikuwa na maduka mawili ya kuuza bidhaa mbalimbali. Pia alikuwa na daladala 6 aina ya Toyota Hiace, da wanazita vipanya, ambazo zilikuwa zinafanya safari zake pale pale Tanga mjini. Baba yetu alikuwa na mke mmoja tu. Kwa hiyo watoto wote 7 tulitoka kwenye tumbo moja. Majina yetu watoto wote yalikuwa yanaanzia na herufi M. Mwaka 2015 mama yetu mzazi alifariki dunia baada ya kuugua kwa muda mfupi sana. Lilikuwa pigo kubwa kwa familia kwa sababu upendo wa mama tuliona tunakwenda kuumisi. Baba aliachiwa unyonge zaidi. Baada ya kumaliza msiba wa mama, maisha yaliendelea na pengo moja la kuondokewa na mama. Lakini mara baada ya miaka 4, baba naye alianza kuugua maradhi yasiyojulikana wazi kwamba ni maradhi gani. Hospitali nyingine walisema huenda ni kisukari, kwingine walisema huenda ni tezi dume. Lakini ili mradi tu hakuna aliyekuwa na matokeo ya majibu ya daktari ambayo yangeweza kutaja ugonjwa halisi zaidi ya huenda huenda. Wakati huo watoto wote tuliondoka kuishi nyumbani kasoro mmoja wa mwisho. Kila mmoja alikuwa na maisha yake. Mimi na kaka yetu wa kwanza kuzaliwa, makazi yetu ni Dar es Salaam. Wapo wengine wanaishi Mwanza, wengine Dodoma, lakini wawili wanaishi pale pale Tanga, ila mmoja sio nyumbani na wanafanya kazi na baba. Wote wawili wanaendesha daladala za baba. Basi mzee aliumwa sana bila kupata nafuu yoyote ile, na hali ilipozidi kuwa mbaya, wale ndugu zetu waishio kule walitutaka twende, na walituambia hivyo watoto wote. Kweli tulikutana wote Tanga nyumbani. Wakati huo baba alikuwa amelazwa hospitali. Jioni moja baba akiwa bado hospitali, kaka yetu mkubwa aliitisha kikao cha watoto wote. Nakumbuka mtoto aliyekosekana ni mmoja tu ambaye alikuwa na baba hospitali. Katika kikao kile kaka alimuuliza kaka mwingine ambaye ni mmoja wa waliokuwa wakifanya kazi na baba. Nyie ndio mnajua jinsi gani baba anaendesha biashara zake. Je, benki ipi na ipi anatumia kuhifadhi pesa? Na mtindo wake wa kuingiza na kutoa pesa benki upoje?
Hilo ndilo swali ambalo tulisikia sisi wote. Yule kaka aliyeulizwa aliwaka sana, alikuja juu. Akasema, yani nyie mkae huko Dar es Salaam, sisi tunateseka na baba huku, alafu leo mnauliza namna ya kutoa pesa benki. Alipomaliza kusema alisimama na kuondoka zake nje kabisa ya nyumbani. Hakuna aliyejua alikokwenda na hakurudi tena. Sisi tuliobaki pale nyumbani tuliongea mawili matatu ambayo yalihusu familia, ugonjwa wa baba na mustakabali wake. Baadaye tulitawanyika kwenda kulala. Ile nyumba ilikuwa kubwa sana. Kwa hiyo watoto wote tulilala pale pale. Sasa kwenye saa 11 asubuhi mimi niliamka ili niende hospitali kumjulia hali baba. Nilipotoka chumbani nilishangaa kuona mlango mkubwa upo wazi. Lakini kwa akili za kawaida nikajua labda kuna ndugu mmoja au wawili walidamkia hospitali. Hivyo mimi nilikwenda bafuni nikanawa tu maji na kutoka. Hatua mbili tu baada ya kutoka nyumbani, mbele yangu nilimwona mtu anakuja, huku mikono yake ameifanya kama mtu anaendesha gari. Sasa kashika usukani. Kwanza nilisimama ili kumwangalia vizuri, maana bado kulikuwa na kagizagiza. Alipokaribia sasa, mbali na kule kumuona amekunja mikono kama anaendesha gari, nikasikia sauti akiigiza mlio wa gari, vum vum vum. Alikuwa ni kaka yetu mkubwa yule aliyeitisha kikao akaulizia habari za pesa. Halafu kaka aliyemfuatia akajibu kwa jazba na kuondoka. Nilimuita kaka, imekuwaje tena? Hakusimama zaidi ya kupiga honi ya mdomo pi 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 pi, huku akinipita. Mbaya zaidi alikuwa tumbo wazi na kilikuwa kipindi cha baridi. Niligeuza nikarudi ndani kuamsha ndugu wengine. Nao walitoka haraka sana kwa sababu uamshaji wangu nilikuwa na wagongea mlango na kusema toka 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 nje. Naamini wote walijua kuna taarifa mbaya za baba. Niliwaambia nilichomkuta nacho kaka nje. Wakatoka wote nje na kumkuta amefika mwisho sasa, amegeuza kurudi huku akiendelea kuendesha gari lake, na alipokuwa akipita nje alipiga honi. Kama ilivyokuwa mwanzo, ndugu wote walipigwa na mshangao. Ndugu wa kike walianza kulia huku wakimtaja kaka yule aliondoka kwa jazba. Mimi nusu niamini kutokana na mazingira yenyewe. Basi ilibidi tuwaambie wale ndugu wa kike wao ndio waende hospitali. Sisi tupambane na kaka mkubwa ambaye sasa alishapita karibia mara 4. Yaani alikuwa anatoka kulia anakwenda kushoto. Akifika mwisho wa barabara anarudi tena kulia, hivyo yani. Basi tuliungana wote tukamshika na kumfunga kamba, kisha tukamwingiza ndani hadi chumbani kwake. Kaka alikuwa amejisaidia haja ndogo chapa chapa kwenye suruali. Kwa kweli ilikuwa ni tukio la kushangaza sana. Mtu aliyekuja na akili zake timamu tena akiendesha gari lake mwenyewe, sasa anaendesha upepo. Anaendesha kitu kisichoonekana. Da! Mimi nirudie tena kusema ukweli wangu kutoka moyoni, iliniuma sana. Tena sana. Nilipanga kulipa kisasi live kwa mtu aliyehusika, awe ndugu au awe mtu baki. Basi saa moja kasoro zilikuja taarifa kwamba baba amefariki dunia. Ilikuwa ni vilio na huzuni. Msiba uliwekwa nyumbani, lakini yule kaka aliondoka jana yake. Hakuwa amerudi na hakuwa na taarifa za kifo kwa sababu hata hospitali hakwenda asubuhi. Kwa hiyo ikawa nje msiba, ndani chumbani tuna kichaa. Kaka tulimfungua kamba, lakini tulisema sitoke nje. Ikawa baba ametangulia mbele ya haki akiwa hajui kama kijana wake mzaliwa wa kwanza alipata ukichaa yeye akiwa hospitali. Bahati ndugu yetu mmoja ambaye anaishi pale pale Tanga, alipofika msibani na kumsimulia yaliyopo na kuingia chumbani kumwona kaka, alimchukua na kumpeleka mahali kwa mganga kwenda kutibiwa. Sisi tukaendelea na msiba. Kilichotokea ni kaka mkubwa kuwa kwa mganga anatibiwa.
Sisi wengine tukawa tunalia msiba pale pale nyumbani ambapo tulifunga maturubai nje. Mpaka jioni naingia kaka mkubwa. Alikuwa bado kwa mganga akiendelea kutibiwa. Na hali yake tuliambiwa haijawa na nafuu yoyote ile. Hata ndani alikokuwa amewekwa huko kwa mganga, aliendelea kuendesha gari kwa kupiga honi, jambo lililomshangaza hata mganga mwenyewe. Sasa sisi tuliokuwa msibani tulikuwa tujui nini kinaendelea. Kaka mkubwa ambaye angeongoza vikao vya namna gani tutamzika baba ndio amekuwa kichaa. Kaka aliyefuata wa pili kuzaliwa ambaye tungesema alitakiwa kushika nafasi ya pili kuendesha vikao, ndio yule aliyeondoka kwa jazba baada ya kuulizwa kuhusu akaunti za benki za baba, na alikuwa amezima simu. Waliofuata kuzaliwa baada ya hao ni wanawake wawili. Ndipo tukafuata watatu ambao kiukweli kwenye maamuzi tulikuwa mbali sana. Ilibidi tukae na kushauriana na wazee ambao walisema itabidi baba azikwe siku ile ile kutokana na imani. Basi maandalizi yalifanyika, baadaye tulifuata mwili na kuja nao kuuzika. Kama hamwezi kuamini, itabidi muamini kwamba mpaka siku ya tatu baada ya kumzika baba, yule kaka alikuwa hajarudi nyumbani na tulishamtafuta sana. Mkewe alishiriki msibani. Tulipojaribu kumuuliza mumewe anaweza kuwa wapi, alisema hajui lolote. Ila aligusia kuwa mumewe ni mshirikina sana siku hizi. Kwa hiyo alitoa picha kwamba huenda alikwenda kwa mganga. Mchana wa siku hiyo watoto tuliobaki tukiwa nyumbani tukiongea hili na lile. Mdogo niliyemwachia ziwa mimi alitoa hoja ya kutaka kujua nini kitaendelea baada ya kifo na mazishi ya baba. Dada mkubwa akasema lazima tujue mali zilizopo ili nazo ziingie kwenye mirathi. Halafu tumchague mtu wa kusimamia mirathi hadi mahakamani ambako mgawanyo wa mali ungefanyika kwa haki. Maneno ya dada yalionyesha kumchefua ndugu yetu ambaye ndiye aliyempeleka kaka mkubwa kwa mganga wa kienyeji. Huyu alikuja na kutukuta hatujaanza mazungumzo kuhusu mirathi. Lengo la kuja kwake alifuata pesa ili akanunulie vitu ambavyo aliagizwa na mganga. Undugu wetu na yule ndugu ni kwa baba. Yeye na baba walichangia baba tu. Kwa hiyo baba alikuwa na mama mwingine na yeye mama mwingine. Basi katika kikao kile, baada ya kuchafukwa na maongezi ya dada, yule ndugu ambaye tulikuwa tukimuita baba mdogo akasema, kwa hiyo mnataka kuniambia mimi katika mgao wa mali sihusiki sio? Maana mnaposema mtamchagua msimamizi wa mirathi yupi zaidi ya baba yenu mdogo? Kuna nani mkubwa zaidi yangu? Halafu mkumbuke nimekuwa nikifanya kazi ya kusimamia daladala zote miaka yote. Ni kweli hata sisi watoto wote tulijua kuwa baba mdogo amekuwa na baba kwa miaka mingi. Lakini kwa habari ya mirathi kuna sheria zake ambapo tulimwambia asiwe na wasiwasi. Baadhi ya watu wenye uelewa walituambia habari za mirathi itabidi izungumzwe siku ya 40 baada ya mazishi. Lakini yule dada yetu mkubwa alisema kwa hali ya mali za baba ilivyo, ni lazima tuzungumze siku ile ile ili kuzuia upotevu wa mali na njama za ufichaji, kwani dalili zilionyesha hivyo. Yaani iko hivi. Baadaye ilionyesha wale ndugu zetu wawili ambao walikuwa wakiishi Tanga na walikuwa wakifanya kazi na marehemu baba. Walitaka mali zote wagawane wao kwa kigezo cha kuwa na baba muda mwingi. Lakini hoja ilipingwa waziwazi kwa maelezo kuwa walikuwa wakilipwa mshahara kila mwisho wa mwezi kama wafanyakazi wengine. Ni kama tulijikuta kwenye malumbano makubwa. Baba mdogo alisimamia msimamo wake kwamba hakuna mkubwa zaidi yake ambaye angeweza kusimamia mirathi zaidi yake yeye. Baadaye alipewa pesa aliyofuata akaondoka. Siku hiyo baba mdogo hakurudi nyumbani kama ilivyo kawaida. Na sisi tulipokwenda kwa mganga kufuatilia hali ya kaka mkubwa, kumbe hakwenda kule.
Mchana wa siku hiyo watoto tuliobaki tukiwa nyumbani tukiongea hili na lile. Mdogo nilimwachia ziwa mimi alitoa hoja kutaka kujua nini kitaendelea baada ya kifo na mazishi ya baba. Dada mkubwa akasema lazima tujue mali zilizopo ili nazo ziingie kwenye mirathi. Halafu tumchague mtu wa kusimamia mirathi hadi mahakamani ambako mgawanyo wa mali ungefanyika kwa haki. Maneno ya dada yalionyesha kumchefua ndugu yetu ambaye ndiye aliyempeleka kaka mkubwa kwa mganga wa kienyeji. Huyu alikuja na kutukuta hatujaanza mazungumzo kuhusu mirathi. Lengo la kuja kwake alifuata pesa ili akanunulie vitu ambavyo aliagizwa na mganga. Naam, hicho ni kipande cha sehemu iliyopita. Sasa endelea katika sehemu hii ya pili. Kwa hiyo vile vitu alivyoambiwa kanunue havikuwa vimefika. Bahati mganga alituambia kama tutampa pesa basi atajua jinsi ya kufanya. Tulimpa pesa lakini tulimkuta kaka bado anaendesha gari na anapiga honi kama alivyoanza. Tena akiwa chumbani. Kwenye saa 10 jioni ghafla tu dada yetu mkubwa alianza kuimba. Alifanya ishara kama ameshika maiki na kuimba. Aliimba kwa sauti kabisa wimbo unaosema,
Naogopa yoyo mama, naogopa yoyo, toka lini tofali la barafu likajenga nyumba? Dharau zako kijana, mategemeo yako ni bure. Toka lini tofali, toka lini tofali la barafu likajenga nyumba? Toka lini mama, toka lini, toka lini mama, toka lini?
Akawa naimba kwa staili hiyo na wakati mwingine kwenye lini anaweka rini. Lo, ilikuwa ni maajabu. Huo wimbo aliimba mbele ya sisi wengine huku akionekana kama yupo serious. Kifupi dada mkubwa naye alichachuka. Alivurugwa akili, tayari alikuwa sio yeye. Basi tulimshika dada mkubwa tukamwingiza ndani ili majirani wasijue kilichotokea, maana ilikuwa bado kweupe. Mimi nilianza kulia machozi. Niliona vita vya wazi mbele ya safari na sababu ni mali za marehemu baba. Kule chumbani dada mkubwa aliendelea kuimba wimbo ule ule wanaogopa. Hata tulipomwambia nyamaze aliendelea kuimba tena kwa sauti. Niliona maisha kwenye familia yalianza kuwa mabaya, ya kutisha zaidi. Niliona mali zikianza kutusambaratisha katika umoja wetu. Yule ndugu yetu aliyekuwa na baba hospitali ambayo anaishi Tanga, yeye alikuwa hasemi kitu, lakini alikuwa akionekana akiendelea na mambo kama kawaida. Mfano, baada ya mazishi ya baba, kesho yake alikwenda kazini. Tulipomuuliza kuhusu utaratibu wa magari, alisema, mimi sijui lolote. Gari ninalolijua ni lile ninaloliendesha tu, jambo ambalo halikuwa la kweli. Yupo mtu alitugusia kwamba wakati baba anaumwa, huyu ndugu alisimamisha kufanya kazi daladala zote na alizipeleka kwenye gereji moja kuzihifadhi. Hapa maana yake alishajigawia mgao wake wa mali. Basi ilitulazimu kutumia akili zaidi badala ya nguvu ili kutuliza hali ya hewa ya mgogoro. Dada wa pili yeye akawahi mapema kabisa. Akasema, mimi na waombeni msiniingize wala kunishirikisha kwenye mambo yenu ya mirathi. Sitaki kabisa, shemeji yenu amenizuia. Tulimwelewa kwa mambo yalivyokuwa yameanza kutokea, hata mimi ningeamua hivyo. Lakini sasa niliona kama uoga wangu ungenipotezea haki yangu ya msingi. Kwa sababu ukweli ni huo kwamba na mimi nilikuwa na haki yangu katika mali za baba. Safari hii tulimuita mganga mmoja aje nyumbani kwa ajili ya kumtibu dada mkubwa. Huyu mganga alitoka Pangani. Alikuja nyumbani akamwona dada hali yake ilivyo, tukamweleza kuhusu kaka mkubwa kabisa. Akashangaa kusikia kaka mkubwa anaendesha gari na kupiga honi kwa kutumia kinywa. Tena habari mpya ilikuwa kwamba Sasa alikuwa kabla ya kuendesha gari alikuwa akianza na kupiga starter, alikuwa akisema teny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 e, halafu analiwasha. Anasema vrum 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 vrum. Alianza kumtibia ndani chumbani. Hata hivyo mimi akili yangu iliniambia nijiongeze mwenyewe, na mimi nitafute mganga wangu ili anikinge mapema nisijekumbwa na baya lolote. Basi usiku wa siku hiyo niliota ndoto, niliota kuwa niko katikati ya ndugu wote. Mimi ndiye nilikuwa naongea, ndugu wote walinipigia makofi kwa jinsi nilivyokuwa naongea mambo ya maana kwenye kugawana mali. Lakini baba ambaye ni marehemu ghafla akatokea na kuniziba mdomo ili nisiendelee kuongea. Halafu akamfuata kila mmoja na kumziba mdomo kama alivyofanya kwangu. Lakini baba hakuja kama marehemu, bali kama alikuwa bado yu hai. Niliposhtuka niliogopa sana. Mapigo ya moyo yalikuwa yakienda kwa kasi. Nilijiuliza nini maana ya ndoto ile, lakini sikupata jibu lolote. Lakini kwa sababu nilishapanga kwenda kwa mganga, nikasema nitakwenda kumsimulia yote hadi ndoto. Ilikuwa saa 1:30 asubuhi ya kesho yake. Baada ya kunywa chai tu nilianza safari ya kwenda kwa mganga ambaye alikuwa mpakani mwa Tanzania na Kenya, eneo linaloitwa Horohoro. Nilimshukuru Mungu mpaka nafika nje ya nyumba ya yule mganga. Sikukutana na baya lolote njiani, kwani nilishikwa na hofu huenda na mimi ningeanza kufanya lolote kama walivyoanza kufanya wenzangu walionitangulia kuzaliwa. Nakumbuka wakati naondoka nyumbani, nililitazama gari la kaka mkubwa ambalo alitoka nalo Dar. Nikajisikia vibaya sana. Nilijihisi maumivu makubwa kwa jinsi tulivyoanza kuangamizana wenyewe kwa wenyewe. Watoto wa baba mmoja, mama mmoja. Nilimkuta mganga nje ya nyumba yake aliponiona anaelekea kwake. Akanipokea, lakini hata kabla sijakaa, swali lake la kwanza aliniuliza hili hapa. Mbona unaonekana unaishi kwenye kuindana sana? Kuna tatizo gani ulikotoka? Aliniuliza swali la haraka sana, nikashangaa. Nilimsimulia mganga ilivyokuwa kule nilikotokea. Basi nimekuelewa. Yule kaka yenu mkubwa anatumikia mpango wa kunyimwa mali, mali ambazo ameacha marehemu baba yenu. Hebu kaa hapa unisimulie kwa kirefu zaidi, alisema mganga wakati akikaa. Yaani alivyonipokea tu akawa ananiambia habari za kugawana mali. Yaani mganga alionesha amejua mambo yangu ya ndani kabla mimi mwenyewe sijamueleza kwa kirefu chochote tena tukiwa tumekaa. Pia nikamshukuru sana mganga kwa kuweza kuyajua mambo yangu kabla mimi mwenyewe sijamsimulia chochote. Akasema sawa, karibu sana mdogo wangu. Alitumia neno mdogo wangu, nadhani alinipa cheo kama mteja wake ambaye nilifunga safari kwenda kwake. Ndiyo nikaanza kumsimulia kuhusu mambo yaliyonifanya nifunge safari kwenda kwake asubuhi asubuhi. Nilimsimulia kwa kirefu sana, sikuacha kitu. Akauliza, wewe ni mtoto wangapi kuzaliwa kwenu? Nikamjibu watano katika watoto 7. Akaniambia, umejibu vyema sana. Je, wewe ni mtu wa kutoa sadaka kwa maskini au watu wenye uhitaji? Nikamwambia sio sana, wala hata nikitoa sio kwa dhati. Akaniambia kuhusu mgogoro wa mali za marehemu baba. Ni yule yule kaka aliondoka kwa jazba kikaoni. Ameamua kutuvuruga na kutuonesha naweza kumiliki mali kuliko sisi. Na lengo lake mali zote ziweza kwake, asiache hata moja. Kuhusu ndoto niliyoota, mganga alisema, ulioneshwa kwamba ni jinsi gani baba yako au marehemu baba yako huku alipo asivyotaka mali zake zijadiliwe na mtu yeyote. Hii ina maana kwamba baba yenu alitaka mali itumiwe na wote kwa pamoja mkiwa timu moja. Kama wewe unaishi Dar na huyo kaka yako anaendesha gari, inabidi mrudi Tanga kusimamia mali.
Kama kuna hao ndugu zako wanaoishi Dodoma na Mwanza, pia warudi ili msimamie mali kwa pamoja mkishirikiana. Kama hao dada zako wameolewa, basi wataendelea kuishi na waume zao, lakini mkiwa mnajua na wao wana haki katika mali. Hayo ndiyo maneno ambayo mganga aliniambia, lakini akaendelea kusema, lakini kama unaona mambo yameshaharibika kama hivyo, tayari kuna watu wametupiwa uchawi ili kuwatoa kwenye uwezekano wa wao kuwa wasimamizi. Ndiyo maana balaa linawakuta kwa ngazi ya ukubwa. Ameanza kaka yenu mkubwa. Aliyetakiwa kufuata ni aliyemfuatia, lakini sasa ndiye aliyeamua kuyafanya matendo haya. Ndiyo maana aliyefuata akawa dada yako ambaye umesema ni watatu kuzaliwa. Ndiyo maana umeona baba yenu ameingilia kati. Kwa hiyo mimi naweza kukusaidia wewe ili usikumbwe na balaa lolote lile, ila lazima hizo mali zote zitapotea tu. Sikumwelewa yule mganga kwa madai yake hayo kwamba lazima mali zote zipotee. Lakini niliamua kumsikiliza kwanza ili nimuulize maana ya mali lazima zipotee. Aliniambia kwamba kati ya mambo ambayo lazima niyapitie ni hayo aliyoniambia, na kwamba mara nyingi waganga wanaweza mambo yote, lakini wanashindwa kwenye kupambana na majini tu. Hilo alinihakikishia. Wakati mganga anaendelea kuongea na mimi, nikapigiwa simu na mdogo wangu niliyemwachia ziwa kwa mama, akaniuliza,
Uko wapi kaka Musa?
Nilimwambia nipo Mwamboni. Mwamboni ni eneo fulani la pale pale Tanga mjini. Nikamuuliza kuna nini?
Dada aliyekuwa akiimba wimbo anaogopa yoyo amekimbia nyumbani, kaingia mitaani akiendelea kuimba. Halafu kaka mkubwa kule kwa mganga anasikia hali inazidi kuwa mbaya. Anajisaidia haja kubwa pale pale, lakini akiendelea kuendesha gari. Kwa hiyo mganga akasema tukamchukue tumrudishe nyumbani, atakuwa anakuja kumtibu hapa hapa nyumbani, maana anachafua mazingira yake ya kazi pale kwake.
Nilishtuka sana, nilimgusia mganga. Akasema sawa, apelekwe nyumbani, lakini asikae bila mtu kwa sababu naona kwenye upweke wake ndiko kwenye mauti yake. Lakini akifikishwa nyumbani tu, asipelekwe dokta akamchoma sindano. Halafu pia wakiwa wanamuingiza ndani wamtangulize miguu sio kichwa. Halafu waambie wakishamuingiza ndani wachemshe mti wa mpera na kumfukiza. Wamfunike na shuka laini. Lakini ghafla pale pale mganga naye akaanza kusinzia. Akawa kama anasinzia huku akiangalia juu. Nikajua kuna mazito tena yanakuja kwangu au kwa familia yetu. Mganga akawa anakohoa vibaya sana huku anajishika tumboni kama anapoza maumivu. Akaniita kwa ishara ya mikono yote miwili kwamba nimsogelee alipo. Nilimsogelea mganga, alikuwa hawezi hata kuongea. Ametoa macho tu. Akanionyesha kikapu ambacho kilikuwa pembeni yake, nikakichukua na kukiweka mbele yake. Alipeleka mkono kwenye kikapu, akatoa kitambaa cheupe sana kipya. Akanirushia kichwani kwangu kikanifunika. Akaniambia, nilikuwa natazama mambo yenu kupitia maono yangu. Nimeona wenzako wawili wamelala kwa waganga kama mimi. Sijui utakuwa unawajua? Hao ndio huyo kaka yako na baba yako mdogo. Nilimwambia ndiyo. Akasema basi ngoja niwaite hapa hapa. Wakishakuja utawafunga kamba shingoni ili kuwaziba wasisemeseme tena kuhusu mali, sawa? Nikamwambia sawa, huku nikikaa vizuri ili kuwaona wale ndugu. Ni kaka yangu mkubwa na baba yangu mdogo. Nilimwangalia mganga kwa macho ya kumshangaa sana. Alichukua beseni, akalitia maji na kuja nalo tulipokaa. Akaliweka mbele yangu, kisha akaanza kusema maneno fulani kwa muda mfupi. Akaniuliza majina yao wale watu wawili, nikamtajia.
Akaanza kuwaita huku akinitaka mimi niangalie kwenye yale maji kama watakaotokea ni wao. Dakika 10 mbele nilianza kumwona kaka mkubwa. Alitokea katika hali ile ile ya kuendesha gari kwa kuigiza. Akaendelea kuita, akatokea baba mdogo akiwa katika hali ile ile aliyokuwa nayo wakati alipokuja kuchukua pesa za kununulia vitu. Dakika 10 mbele nilianza kumwona kaka mkubwa. Mganga akaendelea kuita. Akatokea baba mdogo akiwa katika hali ile ile aliyokuwa nayo wakati alipokuja kuchukua pesa za kununulia vitu walivyoagizwa na mganga. Lakini akatokea na mtu ambaye simfahamu, mwanaume mtu mzima, ana madevu mengi. Sasa wakati alipotokea kaka, nilimpa ishara ya mkono mganga kwamba akatokea tunayemhitaji. Alipotokea baba mdogo pia, lakini akafuata yule mtu, nikamwonyesha mganga ishara kwamba hapana. Mganga akiwa anapeleka uso kuchungulia, akatokea mwanamke. Alijifunika ushungi kichwani, kwa hiyo sikuweza kumkadiria alivyo. Kwa hiyo kwenye lile beseni kukawa na watu wanne. Kisha mganga akaniuliza, hapa kaka yako mkubwa ni nani? Nikamuonesha. Baba mdogo pia nikamuonesha. Hawa wengine je? Nilimwambia siwafahamu, akasema ndiyo waganga. Huyu mwanamke ni mganga na huyu mwanaume pia. Sasa hawa tuachane nao. Chukua kamba hii wafunge shingoni wote wawili. Tena ukaze kweli kweli, alisema. Niliingiza ile kamba kwenye beseni la maji, nikamshika shingo kaka nikamfunga. Lakini katika hali ya kushtushwa nikawa namfunga yule mwanaume badala ya kaka. Halafu ghafla beseni lilipaa juu na kupasuka, maji yakatawanyika eneo lote. Mganga akaniambia, sasa sikia wewe, itabidi uchague mambo mawili, ufe wewe au ndugu yako mmoja, maana mapambano ni makali sana, nimeona. Ndiyo maana beseni limeruka na kupasuka. Nilimwambia nimeona niliyekuwa namfunga sio kaka, ni yule mwanaume. Akasema ndiyo hivyo ninavyokuambia. Halafu wote waliokwenda kwa mganga wameambiwa nyota kubwa ipo kwako. Kwa hiyo wanakutafuta wewe hata sasa ili wakutie uchizi. Nipe muda nijifikirie mganga nani afe, lakini sio mimi. Okay, dakika ngapi nikupe? Aliniuliza kwa sauti iliyopoteza ule upendo wa awali. Nipe kama siku nzima ya leo. Nikifika nyumbani nitakupigia simu na kukutajia wakufa, nilimjibu. Mganga alicheka sana huku akikohoa pia. Akasimama halafu akaniambia, kabla hujapanda gari kurudi Tanga mjini uwe umenipa jibu moja. Ukipanda basi bila kunitajia nani afe hufiki Tanga. Basi nilitoka nje huku nikipata mawazo kibao kichwani mwangu. Kwanza nilibaini kuwa kumbe vita vya mali ilikuwa kubwa tofauti na nilivyotarajia. Hapo mkumbuke kuwa yule kaka alikuwa bado hajajitokeza nyumbani mpaka asubuhi naondoka nyumbani kwenda kwa mganga. Yani baba alikufa tukamzika. Siku kadhaa zikapita, yeye alikuwa hajui lolote. Nikawa nimesimama nje kwa mganga, nilipigiwa simu kwa namba ngeni. Nikapokea haraka sana, mtu akasema,
Nimepewa namba na mdogo wako, ni kweli wewe ni Musa?
Nilimjibu ndiyo, akasema,
Sasa ni hivi, marehemu baba yako alikuwa ananidai shilingi milioni 7. Sasa sijui nawapaje nyie mkiwa kama watoto.
Nilimjibu, wewe uko wapi? Akaniambia
Ngamiani, karibu na soko kuu. Lakini ukija itabidi twende benki nikatoe.
Nikamwambia nakuja, nikifika maeneo ya Ngamiani sokoni nitakupigia. Basi niliondoka kwa mganga bila kumwaga. Yaani shilingi milioni 7 sikuweza kuziacha hivi hivi. Basi nilipanda basi kurudi mjini huku nikimwomba Mungu nifike salama. Isiwe kama alivyoongea mganga kwamba sitafika Tanga mjini nitakufa njiani.
Mungu mkubwa kweli, nilifika mjini Tanga eneo la Ngamiani. Nilimpigia simu yule mtu kwa muda mrefu bila kupokelewa. Nilirudia na kurudia lakini haikupokelewa. Nikampigia simu mdogo wangu ambaye yule mtu alisema alimpa namba yangu ya simu. Akasema ni kweli alifika nyumbani. Akanikuta mimi tu wakati wengine walipokuwa wamemfuata kaka mkubwa kumchukua. Nilikata simu nikarudia kuipiga ile namba. Safari hii ikapokelewa, mtu akasema,
Bwana mtu unayempigia aliyeanguka kakimbizwa hapa hospitali. Hivi ninavyokuambia yupo, hebu subiri.
Hiyo ndiyo ilikuwa sauti pekee niliyowasiliana nayo kuhusu yule mtu. Kwani nilipopiga tena haikuwa hewani. Licha ya kurudia rudia mara kwa mara na siku hadi siku. Nilipoongea na mdogo wangu alisema yeye hamjui anapoishi yule mtu, zaidi ya kumwona akifika nyumbani na baba mara kadhaa basi. Kwa hiyo yule mtu alikuwa anamjua mdogo wangu kwa kumkuta nyumbani, lakini hakumjua anakoishi wala walikuwa na biashara gani. Ukweli ni kwamba yule mtu sio kwamba alikuwa amecheza mchezo ili kudhulumu pesa, kwa sababu alikuja mwenyewe nyumbani na kutaka alipe. Mimi wasiwasi wangu huenda alipigwa na jini la kutumwa na kati ya kaka aliondoka nyumbani kwa jazba au baba mdogo. Niliamini kuwa walikuwa wamewaambia waganga wao kila mwenye kitia mkono kwenye mali za baba asifike mwisho. Basi nilifika kwenye daladala nikapanda haraka na kuondoka kurudi nyumbani. Nilikuta ndugu zangu wengine wote na walimfanyia kaka mkubwa mambo yote aliyoagiza mganga wa kule nilikokwenda. Lakini mimi sikuwasimulia kuhusu habari za yule mtu aliyetaka kulipa. Nikamkataza na mdogo wangu asimwambie mtu, ila nilimwelezea kuhusu ambavyo nimepata majibu ya kwenye simu. Siku ya pili tangu nilipotoka kwa mganga, tulimpoteza ndugu mmoja. Kaka mkubwa aliyekuwa akiendesha gari alifariki dunia kwa kupishana siku 5 tu na baba. Ilikuwa gumzo kubwa. Tukaweka msiba nyumbani huku kila mmoja akitafakari mambo yaliyotokea na pengine yatakayotokea baada ya hapo. Alibaki dada mkubwa ndiye anayeumwa. Alikuwa akiendelea kushika maiki hewa na kuimba wimbo wake ule ule wa tofali la barafu. Hili tukio alilifanya muda wote. Basi baada ya mazishi ya huyu kaka mkubwa, siku hiyo tulikaa wengine wote kasoro dada aliyesema nisimuhusishe kwenye mazungumzo yetu ya mirathi, baba mdogo na kaka aliyefuatia kuzaliwa ambaye tangu kifo cha baba hakuwepo mpaka siku hiyo. Kwa hiyo katika kikao kile ndugu wanne hawakuwepo. Kaka mkubwa alifariki dunia. Kaka aliyemfuatia alikuwa haonekani wala kupatikana kwenye simu. Dada aliyefuata ndiyo yule anaimba muda wote na mwingine aliomba tusimjumuishe kwenye mambo ya mirathi. Hivyo tulibaki watoto watatu tu. Mimi, aliyenifuatia na wa mwisho kabisa kuzaliwa, ambaye ni yule aliyempa namba yangu mtu aliyetaka kulipa deni la baba. Kwa maana hiyo mimi ndiyo nilikuwa mkubwa kwa wale wote. Katika kikao chetu cha ujasiri niliwaambia kuwa kama aliyetoweka ameamua kupambana na sisi ndugu zake, kila anayejiingiza kwenye habari za mirathi anapata majanga makubwa. Nikawapa mifano iliyokwisha tokea. Tukiwa katika kuongea hayo, alitokea baba mdogo. Alionekana kushangaa sana kuniona mimi pale, akauliza, "Jamani, kwema hapa?" Hakuna aliyemjibu kwema wala sio kwema. Akasimama akituangalia kwa mshangao. Akasema eti nasikia kaka yenu mkubwa amekufa. Mimi nilimwambia aingie ndani akutane na yule dada asiyetaka mambo ya mirathi. Baba mdogo akaingia. Baada ya dakika kama 7 hivi, alitoka akiwa ameongozana na dada.
Akasimama kuliangalia gari la marehemu ambalo lilikuwa mahali pale pale liliposimamishwa siku lilipofika na kaka mwenyewe. Akasema sasa ili gari lake itakuwaje? Pale pale dada aligeuka kurudi ndani. Yaani ilivyoonekana aliposikia habari za gari tu, akakimbia ili asijadili. Moyoni nilijikuta nikijiapia kwamba lazima nipambane ili kupata haki ya afya zetu na haki za urithi. Haki za afya zetu maana yake tusiendelee kupata majanga kama wengine. Kuhusu swali la gari mimi nilimjibu, kwani gari lina nini? Akasema nitalitumia mimi. Halafu kuna daladala 7, mimi nipewe daladala moja. Katika nyumba za kupanga nipewe nyumba moja. Na mashamba ya minazi nipewe shamba moja. Nilimuuliza sasa upewe na nani? Akasema mimi sijui kikao anaongoza nani, ila nisipopewa nilivyovitaja nitaua watu. Hilo nalia pia. Basi niliingia ndani chumbani kwa kaka marehemu. Nilichukua funguo za gari lake nikazificha, kisha nikatoka nje. Sikumkuta baba mdogo, lakini wadogo zangu wakaniambia, kaka, angalia sana. Baba mdogo anasema wewe ndio unajifanya kimbelembele, ataitoa roho yako. Kwa hiyo chunga sana. Hawa wadogo zangu naomba niwafafanulie jambo. Wa mwisho ndio anaishi nyumbani na ndiye ambaye baba alimfia mikononi kule hospitali, na ndiye aliyekutwa na yule mzee aliyekuja nyumbani kutaka kulipa. Wakati kati yangu na wa mwisho anaishi Mwanza. Wote nilikuwa naelewana nao sana sana. Basi niliwaambia wala wasiwe na wasiwasi. Lakini tukajadili kwamba lazima baada ya siku 40 tuweke kikao ambacho kitamchagua mmoja wetu kuwa msimamizi wa mirathi ili kila mtu apate anachostahili. Mara baba mdogo akarudi, akapita moja kwa moja hadi ndani. Kumbe alikwenda chumbani kwa marehemu kaka kuangalia funguo za gari, maana alikaa sana, na alipotoka kauliza, funguo za ili gari ziko wapi? Kila mmoja alisema hajui. Baba mdogo akaniangalia sana mimi. Alishakuwa na wasiwasi na mimi. Akaondoka huku akisema, nitarudi, nizikute funguo hapa. Moyoni nilisema duniani kuna binadamu wana mawazo hasi sana. Inawezekanaje mtu anataka gari la marehemu wakati amuhusu kwa damu? Ni kweli marehemu hakuwa na mke, lakini sio kigezo cha gari lake lichukuliwe na yeyote anayetaka. Hilo nililipinga. Baada ya nusu saa baba mdogo alirudi. Akaniuliza mimi, Musa, funguo za ili gari ziko wapi? Unipe niondoke nalo. Nilijikuta nikipandwa na hasira. Nilimjibu baba mdogo, achana na mambo yasiyokuhusu aise. Halafu mimi siye yule Musa mtoto unayemjua. Mimi sasa ni mkubwa. Funguo ninazo na sikupi. Ukijaribu kunigusa na kutoa macho, mchawi mkubwa wewe. Kama kweli ungekuwa baba yetu mdogo, ungechukua pesa hapa badala ya kwenda kumnunulia kaka dawa ukaendea kwa waganga. Mtoto unayedai ni wa kaka yako amefariki dunia, wewe ukiwa kwa waganga huko. Leo nakuja tumeshazika, unauliza hili gari itakuwaje? We, unajua hili gari marehemu anadaiwa kule Dar, utalipa wewe? Na kuuliza wewe, unajiita baba yetu mdogo, utalipa wewe? Nilimwona baba mdogo akiondoka kwa hasira. Mara dada alitokea akasema, Musa, hivi jamani, bado tu mnataka tuendelee kuzika hapa Tanga? Gari litamsaidia nini sasa? Litamzika? Simumpe tu. Nilikataa katakata kwamba siwezi kumpa baba mdogo gari la marehemu kaka. Akasema mimi kesho naondoka zangu kurudi nyumbani kwangu. Nyie mkifa huku zikaneni wenyewe bwana. Ah, mimi siyawezi haya maisha. Alipomaliza kuongea alirudi ndani, niliingia ndani pia.
Nikachukua funguo za gari na kuondoka nalo. Nilikwenda kando kando ya bahari nikakaa huko, huku nikisikilizia simu, maana wakati naondoka niliwaambia wadogo zangu lolote litakalotokea basi wanijulishe haraka sana. Mpaka giza linaingia sikupata ujumbe wowote. Nikarudi nyumbani ambapo nilimkuta yule kaka aliondoka kwa jazba kabla ya kifo cha baba amekaa nje. Aliponiona ni mimi ndiye niliegesha gari akanikazia macho. Nilishuka nikatembea kuingia ndani kwa kutumia mlango wa uani bila kumsalimia. Hivi nitamsalimiaje mtu ambaye baba yake kafa hayupo? Ameamua kuzima simu. Kaka yake kafa hayupo, kazima simu. Nitamsalimiaje mtu wa namna hiyo? Basi niliamua kuingia ndani kwa kupitia mlango wa nyuma kwa sababu zangu mwenyewe. Kwa vile kiti alichokaa kaka na mlango mkubwa kuingilia ndani, ilikuwa lazima mtu ujibane ili uweze kupita. Alikaa nusu ya kiti imeziba mlango, nusu iko wazi. Sijui hata nilichofuata chumbani kwangu. Lakini ghafla nilijikwaa mguu wa kushoto nikaanguka chini mlemle chumbani. Sikuweza kusimama kwani mguu uliniletea maumivu makali sana. Nilitulia kwa muda, baadaye nilijivuta nikapanda kitandani kulala. Nilificha funguo za gari. Baada ya nusu saa dada alinigongea mlango akasema chakula tayari. Nilitoka kwa kutembea kwa kurukaruka hadi sebleni, ambako nilimkuta kaka amejipakulia chakula chake anakula. Na wadogo zangu vile vile kila mmoja alijipakulia. Wadogo zangu na dada tu ndio walioniuliza mguu ulipatwa na janga gani. Nikawajibu nimejikwaa ndani chumbani. Ilikuwa mshangao mkubwa sana kwa wote. Lakini kaka wala hakuwa na habari na mimi. Nilijua alifanya vile kwa sababu hata mimi nilimfanyia vile. Wakati nakula alikuja mganga anayemtibia dada mkubwa. Akaniita mimi tuingie ndani aliko dada. Nilitembea vile vile kwa kurukaruka hadi chumbani. Ilikuwa kwenye chumba cha uani. Dada wote walifikia vyumba vya uani, kila mmoja na chumba chake. Ni kipindi ambacho dada mkubwa aliumwa, ndio dada mdogo alikuwa kilala naye. Mganga aliniambia dada yako atapona. Si unaona ameacha kuimba. Nimekuja nimekuta ametulia. Ni kweli hata mimi nilipoingia sikukuta anaimba ule wimbo wake. Nilimshukuru sana mganga. Alimpa dawa kisha akasema tumwache apumzike, kama ni chakula pewe baadaye sana. Kisha yeye akaondoka zake. Asubuhi niliamka baada ya kusikia kelele za furaha. Mlango wangu ukagongwa. Nilitoka kitandani kwenda kufungua, sikuwa na maumivu ya mguu tena. Bali ule mguu ulikuwa mfupi kuliko ule mzima. Ulikuwa mfupi kwa kama inchi 3, yani robo ya futi 1. Nilipofungua mlango nilikutana na dada mkubwa. Alikuwa amevalia amependeza sana. Nikachanganyikiwa ise, ni yeye au macho yangu au kajibadili kijini. Lakini nyuma yake alisimama dada mdogo, nikajua ni dada mkubwa mwenyewe. Alinikumbatia akasema, na washukuru sana ndugu zangu, nimepona. Ila mimi na mama Rama leo tunaondoka zetu asubuhi. Musa, kama unaweza simamia mirathi, kama huwezi ondoka zako usije ukafa. Alisema usiku kucha alikuwa analia baada ya dada mdogo ambaye ndiye mama Rama kumwambia kaka mkubwa alifariki dunia na kuzikwa yeye akiwa hajui hili wala lile. Niliwaambia na wasindikiza stendi kwa gari la marehemu kaka mkubwa. Walikataa katakata wakisema watapanda teksi. Kwa hiyo niliwatoa hadi nje tu, ambapo kumbe mdogo wangu mmoja alishatumwa kwenda kuchukua teksi. Nilitembea kwa mguu mmoja mfupi mwingine mrefu. Najua mnayo picha ya jinsi anavyotembea mtu wa aina hiyo, eh?
Basi wote waliingia na mabegi yao na kutupungia mikono huku wakinipa pole nyingi kwa mguu. Lakini nilimwona dada mkubwa akianza kulia wakati teksi inaanza kuondoka. Hata mimi nililia. Mdogo wangu na dada mdogo nao walianza kulia. Sikutegemea kama familia ilionekana ni bora mitaani na watu wenye uwezo mkubwa wa kiuchumi, leo inakuwa na uadui wa wenyewe kwa wenyewe. Yani hadi tunafikia hatua ya kuuana. Nilisikitika sana. Nilitoa kiti na kukaa nje. Wadogo zangu waliniangalia huku wakiendelea kulia. Nilijua wakina dada waliamua kuondoka zao ili kuokoka na vifo au majanga kama lile langu. Bali hakuna kingine. Lazima usiku waliongea sana sana. Basi mimi ndio nilishakuwa mlemavu wa mguu mmoja mfupi mwingine mrefu. Nilikaa Tanga kwa siku kadhaa. Baba mdogo hakuwahi kurudi tena nyumbani. Nilimtafuta mwanasheria ambaye alituongoza kwenye suala la usimamizi baada ya kuziblock akaunti zote za benki za marehemu baba. Hakuna mtu kwenda kuchukua pesa. Madereva wote wa daladala niliwaelekeza kuleta pesa nyumbani kila siku, kama ilivyokuwa wakati wa marehemu baba. Na sio kwa madereva tu, bali hata wauzaji wa maduka na watu wa gesti. Niliwaambia atakayewasilisha pesa nje ya utaratibu wa zamani atakuwa amejifukuzisha kazi mwenyewe. Maelekezo haya nilimpa hata kaka aliyekuwa na jazba, lakini yeye akasema hawezi kuleta pesa nyumbani wakati anajua mwenye kupokea hayupo. Nilimwambia lile gari ndio atakuwa amejigawia urithi wake. Akasema sawa, na kweli ikawa hivyo. Baada ya siku 40 tulikutana ili kufanya hitima ya marehemu. Baada ya shughuli kumalizika tulikaa kikao. Nilitumia ushawishi mkubwa kuwafanya ndugu wakubali kukaa kikaoni, yani wale dada zangu. Kaka yeye hakuwepo hata kwenye shughuli ya hitima. Walinichagua mimi niwe msimamizi. Tukaandika barua wakati ya saini wote hadi wadogo zangu. Kwa hiyo nilisimamia na migao yote ya mali. Kasoro kaka hakuwepo, lakini tulimpa mgao wake. Wakina dada waliomba urithi wao uuzwe watumiwe pesa. Nilifanya hivyo pia. Mimi na wadogo zangu tuliunga mirathi yetu tukawa tunaiendeleza wenyewe. Hadi sasa tuko sawa kabisa, ni amani. Sasa siku moja mdogo wangu alinipigia simu. Akasema kumbe baba mdogo alikufa kwa ajali ya gari. Alikuwa akienda kwa mganga. Nadhani ni siku ile alipotoka nyumbani. Alifia hospitali na alimwambia mkewe akifa asithubutu kuja kutoa taarifa kwetu. Lakini mkewe alivumilia akashindwa. Akaenda nyumbani kusema licha ya kwamba alishazikwa na miezi ilishapita. Nilichojifunza kwa mkasa wangu, Mungu akiamua kukulinda anakulinda tu, hata kama huna sifa za kulindwa. Hasa kama mimi utasema nani alinisaidia hadi nikawashinda baba mdogo na kaka kama sio Mungu tu. Basi hivyo ndivyo ilivyokuwa katika maisha ya kugombea mali za marehemu baba. Wengine walikufa, wengine tulipata ulemavu wa mguu. Mimi hadi leo natembea mwendo wa mguu mmoja mrefu, mmoja mfupi. Na hayo ndiyo maisha yangu. Kwa kweli namshukuru sana Mungu, alinipigania kwa sehemu yote. Na huo ndio mwisho wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.